Tuna furaha sana. Tuna furaha lakini kila siku Uganda na Tanzania kutana mechi inakuwa ngumu. Hauwezi like tabiria nani anashinda sababu mpira unafanana. Ila I think tumewazidi, tukubali, mkubali tumewazidi. Kifupi. Na siri ya kuwazidi sisi tunaanza mtoto akiwa kuanzia kule chini.
Unahisi
Ukienda kwenye akademi zetu ziko vizuri, hata mashule unakuta mtoto kama ana kipaji anasoma bure mpaka anamaliza masomo. So hao wengi hao wametoka kwenye academy. Wengi hao wale wote kama wachezaji sasa walikuwa alafu walikuwa wanasoma bure bursaries. Hata huyu aliyowafunga bado yuko mwanafunzi.
okay, wewe unahisi tatizo ni nini ambalo mmekuwa, yani tatizo ambalo linaikosoa sana timu ya taifa ambapo ya Tanzania mnakuwa mnafunga sana kila siku?
Huyo mwanafunzi. Timu ya taifa ni miundombinu ya mpira wenu ni mbovu. Kwa hiyo mnawekeza lakini ile ya kuruhusu wachezaji wa kigeni wengi kwenye ligi ina affect timu ya taifa.
Lakini ukiangalia kwenye upande,
So wachezaji wazawa wengi hawapati nafasi ya kucheza, wanaingia alafu wamekariri Simba, Yanga, Azam. Kuna vile vitimu vingine na mimi na follow sana ligi hapa. Kuna vile timu zingine ndogo ndogo zina wachezaji wazuri sana. Sina hapo wamekariri Yanga, Simba, Azam hizo.
kwa hiyo unahisi kwamba sababu ya timu yetu sisi ni kukalili kwa timu kubwa.
Na majina ya wachezaji, kingine majina ya wachezaji.
Lakini ukiangalia kwenye upande wa ligi ya Tanzania na ligi ya Uganda, ligi ya Tanzania imekuwa ni ligi bora kuliko ligi ya kwenu. Lakini tunapokuja kwenye national team, timu yenu ya Uganda inakuwa iko vizuri sana. Mimi bado nataka nifahamu, ukiachana na ulichokisema wewe kwamba ni miundombinu pamoja na mifumo ambayo imeanza toka chini, wewe unahisi tatizo liko wapi? Kwa sababu hawa wachezaji wa Tanzania wameanza pia wao kutoka kwenye timu za Serengeti Boys, ni timu za vijana, wamekuja mpaka timu kubwa.
Na yeah, point ya sababu kubwa leo nakwambia, sababu kubwa wachezaji wengi hawaangalii mbele.
Sababu ni nini kikubwa ambacho ukiachana na hizo?
Yeye anaangalia kufika Simba, Yanga, Azam. Ajitumi, aangalii mbele. Akishafika pale na anaridhika. Anaridhika ya.
Mchezaji gani wa Tanzania ambaye leo kidogo umeona amecheza vizuri?
Leo kipindi cha kwanza Faridi Mussa alijaribu. Kweli alicheza, alisumbua sana. Faridi Mussa na Tshabalala sasa vizuri. Manula siwezi sema Manula hajapata ile kumsumbua sumbua. So wawili wale Faridi Mussa na Tshabalala. Feitoto naye leo nilikuwa nategemea mimi atasumbua sisi. Lakini leo na yeye alikuwa.
Basi nikutakie jioni njema.
Asante sana.